Mliomsindikiza Rest na Rubama, mbarikiwe sana. Karibuni tushiriki pamoja kumega mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumega, mega tonge la kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Usimege kadogo, mega kubwa na jingine wapelekee nyumbani. Baada ya hayo niliona malaika mwingine. 18:1 mpaka 5. Baada ya hayo niliona malaika mwingine, huyo ni Yohana, anaonyeshwa akishuka kutoka mbinguni akiwa na mamlaka kuu, mamlaka kuu, mamlaka kuu. Nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Haleluya, haleluya! Mkutano, kanisa likaangazwa kwa utukufu wake. Makambi ya Tarakea yakaangazwa kwa utukufu wake. Mamlaka, mamlaka. Natamani sana familia ya Rubama na Rest, malaika huyu aangaze katika ndoa yenu. Simseme amina. Yeah. Magiza, mapepo, mashetani, mavibwengo hayawezi kukaa malaika huyu akishuka katika ndoa yenu. Ndoa yenu ikaweze kuwa ni ndoa ya kielelezo, ndoa iliyo ina nuru ndani yake. Ndoa nyingi zilianza na nuru, lakini miaka ilivyoendelea giza ikaingia, giza la usaliti, giza la usiri, giza la kunyimana, giza la kupendelea upande mmoja likaingia. Lakini Yesu anasema malaika huyo ashuke alete nuru ya Kristo katika maisha yenu. Baadaye sema fungu la pili, malaika akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli uliye mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu, mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo, wamekunywa pombe ya ghadhabu ya usherati wake. Pombe, pombe. Wafalme wa nchi wamezini pamoja naye, wamefanya ngono pamoja naye, na wafanya biashara na nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Dhambi zake zimefika mbinguni. Hiyo lugha ndio itumika wakati ule, imetumika mara mbili. Wakati wa Sodoma na Gomora walishuka malaika watatu, na kiongozi wa wale malaika akasema, dhambi zimefika mbinguni na tumefika hapa chini kuja kuharibu, kuja kuharibu. Wakati ule tena wa Noa sema, Bwana tumeshuka, roho yangu Kitabu cha Ufunuo ni kitabu chenye habari njema kwa ajili ya sisi tulioko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema. Biblia inaposema malaika alishuka, anashuka pale ulipo, manake mjumbe anashuka pale ulipo. Mimi na watumishi wenza katika makambi haya tumeshuka tukiwa na ujumbe wa Yesu. Haleluya. Tumeshuka na sehemu hii inaangazwa na utukufu wa Yesu. Tunatangaza ujumbe wenye mamlaka. Mamlaka. Ataisikia mamlaka iliyomo katika jumba hizi ataokolewa, hatapotea. Wakati wa Sodoma na Gomora watu walikuwa wakioa na kuolewa. Wakati wa Nuhu walikuwa wakiona kuolewa. Ishu sio kuoa na kuolewa, lakini ni nani aliye katika senta hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliye katika senta hiyo? Je, ni vibwengo au Yesu Kristo, mwanzilishi na mwasisi wa ndoa? Malaika akashuka. Natamani kiasi gani kwamba maisha yetu yaweze kuwa na mamlaka. Mamlaka. Ukisema vitu vinakuwa, ukisema vitu vinatokea. Daudi mamlaka ilitoweka alipozini na Uria, mke wa Uria, akashindwa kukemea tabia mbaya ya mtoto wake Amnon aliyembaka dada yake. Mamlaka, unapofanya dhambi mamlaka inapukutika. Lakini unapokuwa mwaminifu katika Bwana, Roho wa Bwana yuko ndani yako, ukisema vitu vinakuwa. Yesu alipokuwa akifundisha mara kwa mara, wakasema huyu hafundishi kama Mafarisayo, huyu maneno yake yana mamlaka. Rubama na Resi, nataka kuambia mchana wa leo, maisha yenu mkiendesha katika usahihi wa kweli wa neno la Mungu, watu watawafuata kutafuta mashauri ya ndoa. Wazee wameishi miaka 30 40 ya ndoa, nyie mna miaka 3 ya ndoa, watawafuata, maana mamlaka ya Mungu iyakaa ndani yenu. Mamlaka. Unaporuhusu dhambi katika maisha yako, dhambi ya siri au ya wazi, inayeyusha authority ndani yako. Na ndiyo maana tunahubiri sana, watu hawajitoi. Tumefananishwa na kisu ambacho ni butu, akikati. Unatumia nguvu nyingi kwa haikati. Mamlaka. Ifike wakati tunaomba maombi yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu, vitu vinakuwa. Oh, natamani sana wale wanaonisikiliza vivuli vyao viweze kuleta mamlaka itayoambatana na uponyaji. Unapita tu kwenye mitaa ya Tarakea, watu wanapona katika jina la Yesu, hata hujazungumza neno lolote. Uko kwenye daladala, mtu akikugusa tu shati lako, gauni lako, amepona katika jina la Yesu. Mambo haya yametoweka kwa sababu tunahatamia dhambi. Mamlaka imetoweka. Mamlaka Lakini malaika huyu mwenye mamlaka ana ujumbe sahihi. Anasema Babeli, Babeli umeanguka. Babeli umeanguka. Babeli ilikuwa ni taifa la kwanza kubwa duniani. Babeli ilikuwa na miungu mingi sana, zaidi ya 360. Ibada ya sanamu iliyoambatana na ngono katikati hapo. Kiongozi wake Nebukadneza alikuwa na kiburi mpaka Mungu alipomtia adabu ya kwenda kula nyasi miaka 7. Ndipo alipokiri kwamba kuna Mungu atawalaye juu mbinguni. Haleluya. Na mtu yoyote anatakiwa amwabudu Mungu wa Danieli. Unapokuja kwenye Ufunuo, Mungu anachukua ile image anaileta kwenye kitabu cha Ufunuo. Babeli maana yake ni nini? Babeli ni mamlaka zozote za kiserikali ambazo hazijajengwa juu ya neno la Mungu. Zimeanguka, hazitasimama mbele ya Mungu. Haijalishi ni G20, haijalishi ni vinchi vya Afrika, haijalishi. Yesu atasimamisha ufalme wake, hautaanguka milele. Umeanguka. Maana namba 2 ya Babeli, sikiliza kwa makini na kufuata hapo ulipo. Babeli ni taasisi zozote za kidini zilizo na watu mabilioni, zilizo na watu 10, zozote ambazo hazijajengwa juu ya neno la Mungu. Haleluya. Taasisi zozote, mifumo yoyote ya kidini kwa majina yake zimeanguka, haziwezi kusimama mbele ya Yesu. Oh, kuna taasisi fulani fulani za kidini wanajinasibu, sisi mbona tuko bilioni 1? Haijalishi idadi. Je, mafundisho yake yamejengwa kwenye neno au taratibu na tamaduni za wanadamu zimeanguka? Leo hii kama unataka udhibitisho, kata tiketi ya ndege, nenda Iran na Iraq, utakuta masalio ya Babeli ya kwanza ilianguka. Kwa hiyo taasisi hizo na mifumo hizo kwa majina yake zimeanguka kulingana na neno tulilosikia, zimeanguka. Lakini kuna kanisa lililosimama. Haleluya! Hilo nalitaja hadharani. Kanisa la Waadventista wa Sabato limesimama, limejengwa juu ya mwamba, limesimama katika jina la Yesu. Wala sifumbi macho, wala sipepesi midomo, limesimama, limejengwa juu ya mwamba, mwamba wa kale, neno la Mungu. Mwanzo hadi Ufunuo limesimama. Kanisa hili haliwezi kuwa Babeli milele. Yeye yule aliitaye kama mji wa machafuko yu akufuru. Ndivyo malaika anaposema. Yesu akasema kwamba juu ya mwamba huu, akijipointi mwenyewe, nitalijenga kanisa langu, watu wangu, miliki takatifu watasimama, japo tufani zivume za jinsi gani, watasimama. Lakini hapo ndipo unapotakiwa kunisikiza kwa makini. Katika kanisa hili kuna raia wa Babeli wamo humu, kuna raia wa Moabu wamo humu, kuna Wafilisti wamo humu, kuna Wamaleki wamo humu, Laodikia wameumu na wenyewe pamoja, nisikiliza kwa makini, pamoja na kwamba wako kwenye kanisa la kweli wameanguka, unless kwa mahubiri haya wageuze mwelekeo, wamtazame mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kuna caption fulani niliweka kwenye status yangu ya WhatsApp. Ni ngano za Abunuwasi kudhani kuwa katika kanisa lililosalia umesalia, unaweza kuwa umebakia. Maana unaweza kuwa kwenye basi la kwenda Dar es Salaam, walizungumze basi la uko kwenye basi inaitwa Dar Express Tarakea Dar es Salaam, basi limepigwa service, dereva wako vizuri, huduma ziko vizuri. Unaingia kwenye basi, wajua kabisa kutokana na tabia zako zilizopinda, hata Dar es Salaam hutafika, watakushushia tu hapo mbele mashati. Nasema kuwa kwenye kanisa sahihi lenye theolojia sahihi, mfumo wa uongozi sahihi, vitabu sahihi, Biblia sahihi, lesson sahihi, everything sahihi, si tiketi kwamba utafika unless ugeuze mwendo, umwangalie Kristo aweze kutawala maisha yako. Lakini kuna watu wako kwenye mifumo mbalimbali ya kidini huko. Yesu amesema nitawaleta, haleluya, nitawaleta, na hakuna kwenye kanisa la Mungu, watakuja kwenye kanisa la Mungu sahihi.
Na hakuna atakayewazuia, watakuja atakayewazuia.
Na muda huu, ndugu zangu mliokuja kushuhudia harusi njema ya Rubama pamoja na Resti, mnadhani mmekuja kushuhudia harusi ya Rubama na Resti, lakini Yesu anasema kwamba kuna harusi kubwa inakuja zaidi ya Rubama na Resti, ni kati ya Kristo na kanisa. Hiyo ni kubwa zaidi ya hii. Hii ni kivuli, lakini yenyewe original Kristo na kanisa. Na hakuna atayewazuia, watakuja kwenye kanisa la Mungu sahihi na muda
Mchana wa leo
Yesu anasema ruhusu, ruhusu macho yako yapate kuona, maana hii dunia Yesu anaenda kuiangamiza. Sasa hivi unasema nini, unaita nini, unaita nini, unaita trailer zimeanza kutokea tokea. Mmesikia kilichotokea na nini Libya? Mpaka sasa hivi waliokufa ni 3,000 plus plus. Morocco tetemeko, waliokufa ni zaidi ya 3,000 sasa hivi. Event ya siku moja. Je, nyinyi ni watakatifu kuliko hao waliokufa kule Afrika Kaskazini? Kwa nini usirekebishe na kusahihisha maisha yako kwa Yesu? Akupokee. Maana usipobadilisha utaanguka, utazikwa, lakini utafufuliwa ukutane na hukumu ya moto uso kwa uso. Walisafiri na Wamisri waabudu sanamu. Hao ndio waliokuwa wanakatisha tamaa, turudini Misri. Lakini haijalishi wewe ni nani, Yesu anasema sikiza sauti yangu. Yaani unajua ukiwa unatembea na nguvu ya Mungu ndani yako, popote unapofika ukinzani unaonekana. Maanake umefunikwa na nguvu za malaika mwenye nuru, mwenye mamlaka. Sasa inapokuwepo na mamlaka ya giza, ukinzani unakuwepo. Unaweza kukuta mtu anaanguka huko. Kijana kwa sababu alishasalimisha maisha yake kwa Yesu, akasema sitoki. Kama mlishindwa kuniua zamani, hamtaweza hata sasa hivi katika jina la Yesu. Kijana alijikoki kwenye Freemasonry.
Sababu ya hela. Sasa Freemason ni Freemason kweli. Siku inaitwa siku ya ajabu. Entrance nilikwambia kwamba hali ni mbaya. Alipoambiwa atoe sacrifice ya mamake mzazi, sitaki. Shetani anasema, hutaki, nitakupatia somo. Alilala kitandani miaka 2 mahututi. Hasikii, haoni. Wachungaji walikuwa wanaenda kumwombea wa madhehebu mbalimbali, kumbe na wenyewe ni members wa Freemason wengine. Somehow, Bwana Yesu asifiwe. Akaja mchungaji mmoja wa kanisa la Adventista Sabato, akamwombea, akawa huru milele. Basi ya pastor, niliiona nguvu ya Mungu ndani yangu. Na mashetani yalikuwa anasema niondoke hapa, nami nikagoma katika jina la Yesu. Kwa bora usikie sauti hii inayoshuka kwa mamlaka ya neno la Mungu, upone katika jina la Yesu. Yaani utaugua, utapelekwa India hauponi, utapelekwa Marekani hauponi, utapelekwa waganga wa Kenya, popote utakapoenda huponi. Utapelekwa kwa makanisa sio yanaitwa sio ya uamsho, huponi. Shetani anajua kumkomalia mtu, nakwambia. Anasema nitakusimamisha. Haleluya. Mchana wa leo. Sorry. Mchana wa leo Yesu anasema nisikilize. Kwenye hii ndoo yamejaa maji. Maji katika muktadha huu yanamaanisha mataifa, watu, dunia. Nabii jamani, ujipange, hilo jiwe linakuja huko kwenu. Baba, jiwe nikirusha utamkinga mke wako au utajiokoa wewe mwenyewe kwanza? Jiwe linakuja bro. Jiwe hili Yeremia akasema, akaambiwa na Bwana, twaa jiwe lifunge kwenye kamba, lipeleke hadi kwenye mto wa Euphrates, mto unaotiririka mpaka kwenye nchi ya Irani na Iraki ya leo, kalitupe huko. Sema kalitupe huko. Nabii Yeremia akatembea mwendo mrefu, akaenda na jiwe lake amelifunga hivi, akaambiwa tupa huko. Ndivyo Babeli itakavyozama, haitasimama tena. Jamani, nauliza mkutano, hilo jiwe linaweza likaelea? Mkutano linaweza likaelea? Mtu ambaye haisikizi sauti ya Yesu, no way ataelea, atapotea. Lakini ukisikiza sauti ya Yesu, yeye yuwaweza kukutwaa humo ndani na kukuokoa. Tusimame.